Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Yes, hii ndio ile sehemu pekee ya wewe kuweza kupata zile details info ambazo zinakuwa za uhakika kabisa na si mahala pengine. Basi cha kufanya ni kusubscribe, kulike na kucomment tu video zetu ili uweze kuyapata haya yote ndani ya muda mwafaka, lakini kwa uhakika zaidi. Na hii ni kutoka katika uongozi wa Simba Sports Club ambapo Simba inafikiria kuandika barua kwa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA kuomba usaidizi ili kupata ITC za wachezaji wapya ambao ni Shiza Ramadhan Kichuya na Luis Miquissone huyu, ambapo inaelezwa vyama vya soka vya Msumbiji na Misri vimeweka ngumu kutoa vibali vya nyota hao. Mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa huyu amesema kumekuwa na ugumu wa kupata ITC za wachezaji hao, lakini hawafahamu tatizo liko wapi. Hivyo kama italazimu wataomba usaidizi wa FIFA, ikiwezekana wapewe vibali vya muda ili wachezaji waanze kucheza. Luis pamoja na Kichuya wote wana tatizo moja ambalo ni kutopata ITC. Kibali cha Luis kipo Msumbiji wakati Kichuya kipo Misri. Kuna mabishano kadhaa kwa pande za FA na klabu zao walizokuwa wakizichezea, hivyo tunataka kuiomba FIFA watupe vibali vya muda ili tuweze kuwatumia wachezaji hao wakati mengine yanaendelea. Hatufahamu tatizo hasa ni nini, kama ni ishu ya kimkataba ama la. Ndiyo maana tunataka kwenda FIFA ambapo pengine tutapata ufumbuzi na kujua tatizo ni nini. Kwa upande wetu tunafanyia kazi mchakato huu, maana yote ni sahihi, ingawa wachezaji wanachelewa kuanza kucheza. Senzo ameliambia gazeti la Mwanaspoti ambapo hata hivyo mapema jana meneja wa Simba Patrick Rweyemamu alisema ITC ya Kichuya tayari imewasili na anaweza kucheza mchezo dhidi ya Mwadui FC hapo baadaye katika mchezo ambao unachezwa pale uwanja wa Uhuru. Lakini pia kama kocha Sven Vandenbroeck atampa nafasi ndipo ambapo atafanikiwa kuweza kucheza. Lakini nikukumbushe tu kusubscribe, kulike na kucomment, na ukumbuke kwamba huyu hapo Luiz yeye alicheza katika kombe la Mapinduzi kule na hadi sasa hajacheza mchezo wowote. Kumbe tatizo lilikuwa ni ITC. Sasa umeweza kufahamu kabisa tatizo ni nini na utaweza kutokulaumu tena kwa nini hawa walikuwa hawachezi au ilikuwaje. Lakini tutegemee pia kuweza kumwona Kichuya akicheza pale ambapo atapewa nafasi na kocha mkuu wa Simba. Hii hapa ni Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Karibu na asante.